Sasa mzee wa Saluti bwana, kuna jambo limetokea hapa katikati. Inasemekana kwamba kuna kitu cha usajili wa wanachama hakipo sawa kwa upande wa Simba.
Bwana, hili swala nimeliona mtandaoni. Kwa kuwa sisi ni watu wa mtandaoni, nimeona wachambuzi mbalimbali wakiwa wanaliposti na kuna jamaa yangu mmoja mimi waga simkubali kabisa, yani Chuma cha Nyamori.
Nani tena?
Kuna sehemu, kuna mtu mmoja anaitwa Chuma cha Kavu cha Nyamori, mimi waga simkubali, ila nilivyoona leo nani, nikaangalia nikaona hili jambo sio la kulidharau, kuna hoja ndani yake. Mambo yetu ya kimpira huwaga yanatokea hivi hivi taratibu taratibu tu, afu baadaye unakuta linaibuka linakuwa, ah, kumbe kweli hili jambo sio la kuliamini mia kwa mia, ila sio la kuliacha la kulidharau mia kwa mia. Yawezekana kuna kitu ndani yake. Nitakupa mfano. Wakati Jayrutty anavyozindua jezi za mara ya pili, lilitoka speculation chini chini kwamba bwana, zile jezi ni zile zile, wamebandua tu logo wameweka hivi tetesi. Baadaye jezi kutoka tuliona ni vile vile. Haya, ikaja hawa marefarii wa dabi hii ni kutoka Morocco, mamlaka hazijatangaza hapo, ila tetesi tetesi tetesi.
Zile zile.
Kwa hiyo game ilipokuja Wale wale.
Wale.
Kwa hiyo haitakiwi udharau asilimia 100%. Kwa hiyo nilivyoona hili jambo nikakumbuka hili jambo, mwenyekiti wangu kipindi tupo kwenye mkutano wa wanachama alisema, bwana, kadi za wanachama zitatoka tarehe 5 mwezi wa kwanza. Zilipofika tarehe 5 mwezi wa kwanza hatukuona kitu. Baadaye siku zinazofuatia wakatoka wenye viti wawili, upande wa wawekezaji wa mwekezaji na upande wa wanachama. Walipokuja wakasema, tulikuwa mambo yalikuwa hayajakamilika, kuna watu ambao, kuna kampuni ambao tumeingia kandarasi nayo kwa ajili ya kufanya nini, ya kufyatua kadi ambayo zitakuwa ni kadi za kisasa zaidi. Nasikiliza kwa makini. Haya, tukasema hamna kuchoka, tusubiri. Kaambiwa kadi za wanachama zitakuwa tarehe 27 kama sijakosea, tarehe 27 Machi. Ilivyofika tarehe 27 Machi tukapostiwa kwenye peji ya Simba asilimia 81, wanasema usajili wa matawi asilimia 81 is loading. Unanielewa? Wakasema tarehe 27 Machi kuna jambo. Sisi tukawa tunasubiri tu.
Tuliona hilo jambo.
Ya. Baadaye tarehe 7 Aprili akatoka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori, akaja akaelezea mambo haya mawili. Jambo la kwanza alizungumzia hilo masuala ya kadi. Jambo la pili akazungumzia mambo ya Mohamed Damaro Camara. Ili la Mohamed Damaro Camara tunaliweka pembeni. Akasema jambo la kadi bado halijafanya nini? Halijakamilika. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira kadri ya siku zinapokwenda. Basi tukasema acha tuvute subira. Sasa haya maneno yanavyozuka hivi, ndio maana nakwambia sio uyadharau asilimia 100 kwamba hili jambo halipo au lipo. Kwa sababu gani ninapokuambia? Tunapokaa hivi, haya maneno ndio yanayotengeneza mpaka kitu kinakuja kuwa kweli. Na waomba viongozi wangu watoke hadharani, waje watuambie swala la kadi za wanachama zimefikia wapi. Maanake tusio tunaenda kwa danadana tu hivi hivyo, tunaenda kwa danadana kwamba asilimia imetoka 81 itakuja asilimia 90 is loading. Tunakaa asilimia ngapi is loading. Sisi tunatambua huu ni mwezi wa 5, mwakani ni uchaguzi. Sasa je, viongozi tunataka kwenda kwenye uchaguzi tuwe na wanachama wapya ambao tumewasajili au tunataka wale wanachama wale wale wa zamani? Kwa sababu Simba haiongezi wanachama, bado wako pale pale. Kwa Hiyo inatakiwa wanachama wafanye nini? Waongezeke ili klabu ifanye nini? Ipate mapato. Leo hii Al Ahli mtoto akizaliwa, yani kwa mfano mimi mwanangu Mukhtar, yani pale alipozaliwa tap, mimi baba yake naenda kumkatia kadi ya wanachama mpaka yeye atapokuwa atachagua sasa mwenyewe. Ni kama kwa mfano mimi nilivyofanya wakati amezaliwa tu, nimehangaikia cheti chake cha kuzaliwa, nikahangaikia passport. Passport ni haki ya kila Mtanzania, na wewe nakushauri kama huna katafute. Ndio maana mimi nimewatafutia wanangu mapema. Sasa basi, kwa hiyo sasa tunaomba viongozi waje watuambie swala la wanachama limefikia wapi, swala la kusajili wanachama limefikia wapi, kwa sababu timu yetu sasa hivi tunaiona ni timu ambayo inafanya vizuri. Kama timu inafanya vizuri, ina maana watu wanakuwa wana ari ya kufanya nini, wa kuchangia timu yao ili ipate mapato. Sijui kama tunaelewana. Naongea kwa mapana kwa marefu, kwa sababu hili swala limekuwa lina yani kama lina scenario nyingi. Mfano, mimi ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Katika Simba VIPA kuna watu wengine wananitazama kama kioo fulani hivi, yani ni mtu mwenye ushawishi. Hiyo ni uhalisia, mimi nina ushawishi kwa baadhi, sio mkubwa hapana. Huo huo mshawishi mdogo nilionao huwa napigiwa simu, eh bwana, mimi nahitaji kadi za wanachama. Mimi huwaga nawaambia watu bwana, kadi za wanachama bado, kuna kadi za mashabiki, jiunge na kadi za mashabiki, jiunge na tawi letu. Baada ya hapo swala la kadi za wanachama likitoka, ndiyo itakuwa utapata kadi za wanachama. Lakini sasa hivi imekuwa sasa wale ambao nimeshawaunga kwenye kundi langu wanakuwa sasa, bwana, hili swala vipi? Mbona tunaambiwa kadi za wanachama za wanachama za wanachama? Ola! Sasa na mimi ninapohojiwa lazima niwahoji viongozi wangu, bwana, kuna jambo hili hili na hili, mbona hatuoni vitu vimekamilika? Mimi bwana naumia sana.
Unafikiri uongozi wa Simba kutokuwa makini kwa swala hili ama wanapuuzia tu kwa kitendo kama hiki, na ni muhimu sana kuwa na kadi za wanachama kwenye klabu?
Ni muhimu sana. Na unajua kwa sababu gani? Watani zangu sisi hivi vilabu ni kama mapacha. Watani zangu leo hii mimi na mtani wangu anakuwa ananichokoza kila siku. Yaani wewe una kadi muda mrefu, mimi na kadi, hata mdogo wangu nikitaka nimtafutie kadi ya timu yake anamtafutia, anawapata viongozi wao na wanapata. Ina maana pale klabu inaongeza nini? Inaongeza mapato kupitia mkurugenzi wao. Klabu ina maana itaweza kujiendesha. Sasa je, sisi hatutaki maendeleo haya? Unaona, tunaona tuliongelee hili ili baadaye lisije likaleta tena mtafaruku, mfarakano, ili tuwe kwenye right position. Mfano Simba Sports Club mpaka sasa hatuna mkurugenzi wa washabiki na wanachama, tuna kaimu mkurugenzi wa washabiki na wanachama. Na kama ulikuwa hujui, nakupa exclusive. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa wa kwanza wakati wanatangaza tunahitaji mkurugenzi wa washabiki na wanachama kwa mwenye vigezo alete. Niliandika barua ikapokelewa na nikaenda kwenye interview Protea Hoteli pale, tulikuwa watu 11. Lile jambo limekaa muda mrefu, tukaona kimya, lakini tukapata ufafanuzi wake kwamba mambo yalikuwa bado bado, hatukukata tamaa. Juzi kati wametoa tena nini? Wametoa tangazo, tunataka mkurugenzi na washabiki na wanachama na vigezo hivi na hivi na hivi na hivi. Nikiangalia vile vigezo ninavyo na ninahisi mimi ninatosha, acha nifanye nini? Acha na mimi nifanye nini? Niombe. Hii sasa hivi ulikuwa unaomba kwa kutumia email. Yes, mpaka sasa hivi email yangu bado kimya, ina maana bado. Yes. Kwa hiyo sasa tunapozungumza hivi inatakiwa klabu tafrani za namna hii zinapotokea, inatakiwa club viongozi watoke mbele, waje watuambie hili swala la leja ni kweli leja imesepeshwa, imeibiwa, lakini vitu vinakaa kwenye kompyuta, inakuwaje? Waje watuambie, kwa sababu mtafaruku wa namna hiyo, kuna washabiki wa namna mbili au wa namna tatu. Kuna mtu mmoja akiambiwa tu ana react moja kwa moja, ana react yeye, lakini kuna mtu mwingine akiambiwa halidharau hilo jambo, analichukua, lakini Analipeleka kwa viongozi. Ina maana mimi media, ina maana viongozi wanaona bwana, viongozi kuna jambo hili na hili na hili lina ukweli kiasi gani, na swala la mkurugenzi wa washabiki na wanachama limekaaje, na swala la kusajili wanachama wapya limekaaje? Tunahitaji sasa hivi haraka sana ili tukamilishe swala hilo. Sisi tutakuwa tu ni asilimia 80 is loading, asilimia 90 is loading. Muda unaenda, muda unaenda mpaka ifikie wakati wa uchaguzi. Kama watuambia bwana, wakati wa uchaguzi mwakani tukimaliza uchaguzi ndio tunani, ndio tusajili, watuambie kuliko kutufanyia hivi asilimia nini is loading. Lakini kama wataka nani sasa hivi, basi mchuzi wa bwewa unanyewa una moto. Nendeni waandishi wa habari mkatoe darasa. Nendeni waandishi wa habari mkawaelimishe watu. Nendeni waandishi wa habari mkawape watu hii habari. Yes, viongozi wa Simba Sports Club kwa heshima na taadhima, kumetokea sintofahamu kwenye mtandao hapa tunaona, lakini hivi vitu sio vya kuvipuuzia. Inabidi na sisi tuulize swala la washabiki, mkurugenzi wa washabiki na wanachama limekaaje? Swala la kusajili wanachama wapya ambapo tuliambiwa vitu viko kwenye mkakati limekaaje? Je, tunasajili wanachama na tunasajili wanachama kipindi hichi au wakati wa uchaguzi? Watuambie mapema ili tusiwe tunapiga danadana. Kwa hiyo nimeona hili hapa nisije nikasahau kwa sababu mimi na access ya kuwauliza kupitia media kama hizi. Wanapoona watakuja na majibu, watatueleza tujue cha kufanya na tujue cha kuamua. Ndugu
Mzee wa Saluti, cha mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wako wa kesho dhidi ya JKT, unafikiri unaweza kwenda kutoka pale Isamuhyo ukiwa salama dhidi ya JKT?
Mechi ya kesho anacheza mwenye nyumba na mpangaji. Na sasa hivi Simba Sports Club tunasema yeyote anaingia kwenye nyavu ni mboga, kwa sababu yes, tunazidiwa pointi 5. Hizi pointi 5 tunazipata vipi?
Kupoteza tena.
Hatutaki kupoteza, huku tukiombea adui muombee nini? Au hujui ile msemo unasema adui muombee njaa. Lakini usimwombee njaa katika mechi mbili. Usimuombee njaa kwenye mechi ya Dodoma Jiji, usimuombee njaa katika mechi ya Singida hizo. Mimi ndo nakwambia. Kwa hiyo mechi ya kesho tunahitaji ushindi ili kujiweka katika ile hali ambayo tunataka kuchukua kombe. Lakini mimi nashangaa watu wengi kama hivi inakuwaje mechi bado 10, pointi 30, useme bingwa ni fulani wakati mechi bado hazijachezwa? Mimi nasikitika sana.
Asante sana.
Basi bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
With the outside of his boot is